Sisi wakati tunafanya kampeni tulichukua jukumu la kuandika programu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Rombo, ambapo changamoto zote tumezikusanya. Mfano mmoja tu wa changamoto moja ambayo ningependa niisemee na mkakati wa kuitatua ni baadhi ya shule ambazo zina changamoto ya vyoo. Pale Mamsera tuna changamoto, ukienda Olele pale kuna changamoto sehemu nyingi. Na hili nataka nitatoa wito baadaye vizuri kwamba Warombo wote tunaokuja nyumbani Krismasi, wote tuendeni tukatembelee zile shule tulizosoma, tukaangalie hali ilivyo. Tutafanya harambee kujaribu kurekebisha tatizo hili. Tuliweza kutengeneza sekondari 41 katika kipindi cha miaka 4, 2006 mpaka 2010. Hatuwezi kushindwa sisi kuweka mazingira mazuri ya usafi katika shule tulizonazo. Na changamoto nyingine nyingi za kujenga maabara kwenye shule, kumalizia shule ambazo ujenzi wake unaendelea. Kuna barabara sasa hivi naenda Mahida huko, kuna barabara imeporomoka kwa sababu ya mvua. Wananchi wamechanga, wanafanya kazi, nataka kwenda kuwasalimia, kuwashukuru na kutoa mchango wangu vile vile. Basi kuna maeneo chungu mzima ambayo tutakuwa tunayatekeleza kwa kutumia programu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Rombo. Natarajia kikao cha kwanza tutakachofanya tutaelezana na madiwani, alafu baadaye tutaiadopt kama dira yetu ya kufanya kazi, namna ya kugawa rasilimali katika maeneo mbalimbali. Lakini tulizungumzia sana swala la ushirika. Tulizungumzia vile vile swala la kuanzisha jukwaa la wajasiriamali Rombo. Na mwisho kabisa kuna miradi mikubwa hii miwili. Maji. Kipindi hiki nilicho hapa nitatembelea tembelea, nitakaa na maafisa maji kuainisha vizuri sana changamoto hii ya maji, maeneo ambayo inabidi haraka sana tuombe fedha kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya maji. Kwa sababu tulisema miradi ya mikakati Rombo kwa kweli ni maji na ile barabara ya Lower Road. Kwa hiyo tumeanza kazi kwa nguvu moja. Na tukumbuke kwamba kwa kweli tuliungwa mkono kwa nguvu kubwa sana wananchi. Maana yake ni kwamba wanatudai makubwa na sisi tuko tayari kufanya kazi hiyo, kukidhi matakwa yao na matumaini yao na kuhakikisha kwamba hata tukigombea tena 2025 Mwenyezi Mungu akituweka hai na tukawa na matamanio ya kugombea tena, kwa kweli iwe ni rahisi zaidi kuliko ilivyokuwa kipindi hiki.